Bachu pia si anasema, hawajasema, amesema Bachu elimu yake ni ndogo, aropokwa tu. Swala jingine la pili ni swala la picha ambalo limeenea katika mitandao hii ya kijamii, huwa sisi hatujalizungumza hata kidogo. Shababu ndo ambao wanalizungumza na watu wengine wanazungumza, na Sheikh Abdallah kule Mombasa pia alizungumza, akaita hawa ni kama watu malaya, ne alizungumza maneno kama haya. Mimi binafsi Abu Ahmad Muhammad Mafuta binafsi sijaona kwamba kuna jambo la msingi pale. Hamna jambo la msingi. Kwa nini? Nitazungumza kwa hitimali mbili. Tujalie kwamba ile picha ya passport size au shekhe yeye mwenyewe alijipiga. Hii ni rai ya kwanza ya mahizbi na wale murjifun kadhabun. Hii ndiyo rai yao kwamba alijipiga akajirusha kwenye mtandao. Twende na rai yao kwamba alijipiga akajirusha kwenye mtandao. Asema nukta ikaja kwamba sasa wanahalalisha sasa kwa sababu yeye kajipiga akarusha. Na wauliza swali moja tu, alafu mtu ajibu, na hao pia wanijibu. Ikiwa mtu Muislamu ameingia kwenye riba akala riba, ndio kahalalisha riba? Umeelewa sio? Muislamu yoyote ambaye ameingia kwenye riba akachukua riba kutokana na maisha yake kuwa magumu au kadha, akala ile riba, ndio kahalalisha riba? Alihalalisha riba ni kafir. Sasa kuna watu wangapi pale Ansari wanachukua riba? Baraiani yeye mwenyewe aliandika kwamba baada ya kushinda kesi anataka 10% ya riba. Kwa hiyo ndo analalisha riba? Hatusemi maneno haya. Baraiani hawezi kuhalalisha riba, lakini kula kwake ni udhaifu wake tu, ana madhambi yake kayafanya. Tumeelewana? Sasa sema hawa ni waongo bwana, kwa sababu huku wanasema haifai kupiga picha, alafu yeye kajipiga karusha, kwa hiyo anahalalisha. Huu usulubu umetoka wapi? Mbona hamna ilmu? Elimu zenu mmesoma wapi nyinyi elimu zenu? Sielewi mimi kabisa. Hawa vijana misingi yao ya elimu ni kutoka wapi? Tumeelewana? Bachu naye asema, Bachu pia sina anasema, hawajasema, amesema Bachu elimu yake ni ndogo, aropokwa ropokwa tu, aropokwa ropokwa tu, mambo ambayo hana maana yote. Siku moja anamuona huyu kijana anapenda riaa sana, ambaye na mimi nikasema huyu kijana baleghe inamsumbua. Ndishai kusema maneno haya kwamba huyu kijana baleghe inamsumbua sana, elimu yake ni ndogo. Tumeelewana? Bacho elimu yake ni ndogo sana, natakikana akasome, aende Pongwe pale akasome. Kama hawezi basi aende sehemu nyingine akasome. Kila kitu mambo ya riaa. Leo akienda Maka, ona mimi niko kwenye Kaaba hapo, oh si nani aongea. Akioga pia atasema mimi naoga. Umeelewa? Kila kitu afanye. Sasa siku moja asema hapa mimi niko Lamu nakula euro. Yule mburukenge. Yuri ni mnyama kama kenge. Kwa sababu huyu analiwa, mimi nakula hapa. Nakula hapa na huyu ni mujarabu huyu kabisa. Aonyesha kwenye. Kisha akasema nakula, naanza kula bismillahir rahmanir rahim. Sasa mtu akila sasa bismillahir rahmanir rahim, jahil wewe, murakkab, jinga wewe kabisa. Mtu akila sasa bismillahir rahmanir rahim, samillah wa qul biyaminik, sema bismillah. Tumeelewana? Basi ana mambo mengi katika mambo ya aqida, mambo mbalimbali.
Haongea ongea tu na kuropoka ropoko. Sasa yeye anasema analalisha hapa bwana. Kweli wewe, kwani baba yako alikuwa akihalalisha ya isbali na sorobacho? Siku moja mimi nimuona kavaa suti ni isbali hapa. Nilimuona Mombasa kwa macho yangu, sikuhadithiwa. Kapiga suti na isbali yake. Allah mrehemu. Haina maana kwamba mtu kafanya lile jambo awa ndo analihalalisha, uharamu utabaki pale pale. Kwani sisi tunaingia katika makosa mangapi kama binadamu? Sio malaika sisi. Tunaingia katika makosa, tunafanya makosa mbalimbali. Haina maana kwamba sisi tunahalalisha kile kitu. Alafu kuna dhambi na kuna nini na kitu cha manhaj, ni vitu tofauti. Mfano mwenye kusikiliza mziki ni mtu fasik, amefanya ufasik, eh? Lakini mwenye kusikiliza anashid akaziita ni islamia, huyu ni mubtadi, ni mzushi, amefanya kitu cha bid'a, na akiitakidi kama kile kitu ni halali ataambiwa kwamba huyu ni mubtadi, ni mzushi. Walmubtadi ashaddu min alfasiq, na mzushi ni mbaya zaidi kuliko mtu fasik. Tumeelewana Waislamu? Hivi ni vitu viwili tofauti. Tumefahamu ndugu zangu Waislamu? Ala kulli hali, tunakuja katika msingi huu ambao wamekosa insaf wakina Haji Upepo kutoka huko usikoitwaje huko Jambiani, si kutoka wapi huko, siku mwenye hata sifahamu, hatujui dawa yake ikoje. Ni mtu sufi kuburi khurafi, anazungumza maneno mazito katika masala ya aqida, na huyu ana faili lake Haji Upepo. Kuna bwana mmoja ajiita Haji Upepo, lakini na faili lake katika mambo ambayo anazungumza mbalimbali. Nitawaambia kwa nini nimezungumza maneno haya. Kwa rai nyingine ya pili, ikiwa hile ni passport size, na yeye mwenyewe kasema hivyo kwamba ni passport size. Tumeelewana? Sasa kwa nini unamlazimisha kwamba oh, hata Tundu Lissu pia akasema kwamba yetu ukipiga picha ni lazima ukae sawa sawa? Sasa kupiga picha si hiari ya mtu, kama ni passport size. Tumeelewana sijui? Eti mtu anachukua dalili kwamba Tundu Lissu kasema kwamba ukipiga passport size masikio yako siyaonekane, si uangalie hivi moja kwa moja. Huu ni utoto huo, ni ujinga huo. Tumeelewana Waislamu? Picha si kitu cha ushahidi, kwa sababu mnaona nyinyi alikuwa akichorwa Obama huku anafanya nini? Ambaye Obama shoga, Obama hivi, magazeti yanamchora, lakini je, ni hakika? Si hakika. Maadamu mtu akikataa lile jambo, Muislamu atakana tumkubalie, kwa sababu picha si ushahidi. Kwenye nchi yetu serikalini pia picha si ushahidi. Yaani mahakamani uwezo unaona picha ukasema ushahidi ni picha, haukubaliki ushahidi huo. Tumeelewana? Ushahidi upo sampuli za kupita. Sisi tumeenda kwa njia ambayo wanaoitaka wao. Je, wana jambo la msingi? Kikweli hawana jambo lolote la msingi. Lakini ni kitu gani ambacho walichokusudia? Nitaeleza kitu walichokusudia. Ikiwa ni passport size kama tunavyoitakidi sisi, jambo itakuwa ndio halina nguvu kabisa, halina maana. Siku hizi tena wanachukua picha Abdullah Humedi, wanachukua picha yangu na nani, wanaweka kwenye mitandao. Lakini kabla sijazungumza nukta inayofuata, nataka niwaambie masalafu wote duniani, wa Kenya, Tanzania, Uganda, na sehemu nyingine Afrika Mashariki kwa ujumla, watu kuweka picha za watu wa bid'a, kama mfano Sheikh Abdul Fadhil anapoongea au Sheikh Abdullah Humeid anapoongea, watu wakachukua picha za makurafi wakaanza akawa wanacheza na Sheikh anaongea. Hili sio jambo la sawa. Masalafu wawe na intibaha katika jambo hilo, walizingatie jambo hilo. Hiyo sio jambo la sawa, kwa sababu mtu akikushtaki utafungwa, utakuwa utafika mahali pabaya. Sisi tukienda katika vyombo vya dola, mtu huyu hana bahati, na sisi vitu na watu Na mtu anayetuma anajulikana, anayetuma ni nani, atakamatwa. Mtaanza kulalamika sasa, oh, masalafi wakimbia polisi sasa. Sasa wenyewe hawako radhi. Kwa nini mnafanya mambo haya? Kwa nini mnafanya hivi? Sio mambo mazuri haya kuyafanya, ni mambo mabaya. Kwa as-salafiyin, masalafi hasatan, acheni mambo kama haya. Nyinyi tumeni audio za mashekhe peke yake, mzirushe katika mitandao ya kijamii, lakini sio kurusha picha za watu. Shekhe fulani unamweka pale, fulani unamweka, hilo sio jambo zuri. Lakini sasa kwa nini hawa wanafanya hivi? Wanafanya hivi kwa sababu zifuatazo. Hili dawa ya as-salafiyin au dawa as-salafia ionekane sio dawa ya maana, watu wakae nao mbali, wasiisikilize. Hilo ndo ambalo wanalitaka wao, kwamba hii dawa wanafanya hivi ili watu wasisikilize, kwamba watu bwana waona maana yote bwana, wakae mbali kabisa, zile audio zisikilizwe tena. Ndio mambo hayo wanafanya hivyo kwa sababu watu wasisikilize ile dawa, watu wakae mbali, wakimbie kabisa, na watunyamazishe tuseme kitu chochote. Wallahi sisi hatuwezi kunyamaza, mmejidanganya. Hatunyamazi sisi. Na hiyo ni misingi ya washirikina, ni misingi ya kikafiri ambayo iliyotumiwa na watu wa Nuh alayhi salatu wassalam. Nabii Nuh alikuwa akiwalingania wale washirikina, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuelezea kwenye kitabu chake habari za Nabii Nuh kwa kusema, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, anasema Mola wangu, hakika mimi nimewalingania jamaa zangu usiku na mchana, falam yazidhum duai illa firara, lakini haikuwazidishia da'wa yangu isipokuwa kukimbia. Wa inni kullama da'awtuhum, na hakika mimi kila ninapowalingania, litaghfira lahum, ili uwasamee wao, ja'alu asabi'ahum, wanatia vidole vyao, fi adhanihim, katika masikio yao, wastaghshaw thiyabahum, na wanajifunika gubi gubi na nguo zao, wa asarru wastakbaru istikbara, na wanaendelea na wanafanya kibri na kupinga ndani yake. Kwa maana Nabii Nuh alayhi salatu wasalam akiwalingania wao kazi yao kufanya zogo, makelele, ili asisikilizwe. Na wao wameingia katika mitandao ya kijamii, yani fujo. Simeona kuna mafujo sana, huyo ongea, yule ongea, makurafi ongea, watu wa bid'a waongea, kadha wanaongea. Mpaka kuna kijana mmoja anatumiwa na mambo ya ovyo ovyo, pia naye kaandika katika grupu fulani. Kazi yao kuongea ongea tu, ili watu wawakimbie masalafi, wakae pembeni masalafi. Vijana wa kisalafu wasisikilize dawa na makurafi wasikilize dawa, kwamba hapa sasa huyu mtu tumempatia sasa. Kwa nini anazungumzia mashekhe wengine? Mwatakiwa mjibu hoja, msilete propaganda za kikafiri. Tutakuambia wewe Bachu na kundi lako murjifun, katika watu mahisbi, makurafi na wengine wenye husda ambao tunao katika safu zetu, ambao wao kazi yao ni chuki na hasadi, ndio ambazo walikupo nazo katika vifua vyao. Lakini wallah nawaambia, la yadhuruna illa anfusahum, hawawezi kudhuru isipokuwa nafsi zao. Lau kanu yaalamun, lao watu hao wangekuwa wanafahamu. Kwa hiyo wao baina ghaibati wa namimati wa su'i dhann, mambo yao wameyajenga na ghaibati, kusengenya watu, kunukulu maneno kupeleka huku na kupeleka huku, na dhana mbaya ndio waliokuwa nazo. Na sisi tunawapa nasaha kuwaambia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao mmeamini muogopeni Mola wenu na semeni maneno ya sawasawa, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum.
Allah subhanahu wa ta'ala atawatengenezeni nyinyi mambo yenu na atawasameheni nyinyi madhambi yenu. Lakini hivi kufanya kueneza baadhi ya mambo na bwana, huu ni ushahidi kabisa. Ushahidi hauendi hivyo. Hawa ni wajinga kabisa katika sheria ya Kiislamu. Hivi ndio ushahidi ulivyo hivyo. Yaani wewe ushahidi wako ni huo. Ushahidi wako ni teknolojia ndio ushahidi. Uislamu hauna mambo hayo. Itakuja picha ya mtu anafanya mambo machafu, utaeleza katika mtandao wa kijamii, huu ni ushahidi kabisa. Unatakikana katika sheria ya Kiislamu uletwe mbele za watu, upigwe mboko 80, kwa sababu huo si ushahidi. Huo si ushahidi. Kwa hiyo wapouzeni masala kuonekana kwamba hawa ni watoto tu wadogo wadogo. Wengine wakafikia kusema kwamba shekhe huyu kazi yake kuwajibu watu, hana ilmu, hana chochote. Ya subhanallah, sisi hatuna ilmu, hizo elimu ndogo hatuna. Au shekhe wetu hana ilmu? Anayo ilmu, ilmu kwa huku kwetu anayo. Asema Kiarabu pia mwenyewe hajui kuandika, kwa sababu kuna shekhe mmoja anaitwa Dr. Islam kule Kenya, ambaye kazi yake ya duru ma alhizbiyin, mumayyi, ni mtu anakwenda na mahisbi na huku na huku, mchanganyiko kokote, ni mtu ambaye hajielewi wala haielewi manhaji salaf. Aliandika makala moja akaitoa mbele za watu, Abul Fadhil akamjibu kwa Kiswahili. Yeye anasema shekhe hajui Kiarabu, ndio maana ile nakala akaijibu kwa Kiswahili. Huu ni uchache wa kufahamu mambo. Sheikh Abul Fadhil alishamjibu Muarabu kutoka Arabuni aitwa Abdul Karim pale Buguruni kwa binti Madenge pale. Aliandika makala ya Kiarabu, Abul Fadhil akamjibu kwa Kiarabu. Makala ile ikaenda ikasoma Damaj na Sheikh Al-Hajuri, haikutolewa hata kosa moja. Ameandika makala mbalimbali za Kiarabu katika balagha, makala mbalimbali ameandika za kilugha katika mashahiri, ameandika mashahiri mbalimbali. Na huyo anasema hivyo kwamba ajui Kiarabu, mwalimu wake amesomeshwa na Abul Fadhl. Ije kuwa Mwarabu kutoka Jomvu kaandika makala mtu kutoka Mombasa, kutoka Jomvu, Aliyomvu, Jomvu, ashindwa Abul Fadhl kumjibu. Ya subhanallah, hata makala ile mimi naweza kaijibu. Acha Abul Fadhl, mimi naweza nikaijibu makala hili ya Kiarabu. Tumeelewana Waislamu? Tumekaa miaka Arabuni miaka yote hiyo, takriban miaka 6 sijui ngapi, twashindwa kuandika lugha ya Kiarabu. Tunaweza kumjibu mtu kwa lugha ya Kiarabu, ni jambo jepesi. Kukaa wiki kujifungia huku na huku, kuweka maneno sawa sawa, kayatoa maneno yakaeleweka na watu wakayasoma. Lakini nyinyi wabondei huku na Wadigo towaletea Kiarabu cha nini? Tumeelewana? Yeye aliandika Kiarabu kwa ajili ya kukimbia ule mjadala, ndio maana alikimbia akaandika lugha ya Kiarabu watu wasimuelewe, watu wakamrudisha arudi kule kule kwenye nini, Kiswahili. Tumeelewana Waislamu? Kwa hiyo watu wengi wameanza kuparamia haya mambo, kusema kadha na hivi na hivi. Sasa kwa taarifa yako, maduati wote wa Tanzania wa kisalafi takriban wote 99, asilimia 99 wamesomeshwa na Abul Fadhl wote. Nikisema wote mnaelewa, asilimia 99.9 wengi wao wamesomeshwa na Abul Fadhl, ima Madina walikuwa wakihudhuria darasa za nahwu, na wengine katika mashehe huko Zanzibar pia wamesomeshwa balagha wakiwa Madina, na wengine wamesomeshwa wakiwa hapa. Kwa hiyo sote sisi tunapita kwake yeye, na ndiyo maana sharafu hii ameipata, na dhalika fadlu min Allah, hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mahizbi wameona wakikipiga hiki kichwa kikianguka, na ndiyo daa salafia ifanyaje, imeanguka, lakini wameruka patupu. Taribati ya daka, imeruka patupu mikono yako. Thaklatika ummuka, mama yako amepata hasara.
Ya Bachu na wengineo wakina Haji Upepo. Tumeelewana Waislamu? Hii ni taarifa fupi nilitaka kuitoa na kuwaaminisha vijana wa kisalafi kwamba sisi bado tuko imara na mambo ambayo yanayotolewa ni mambo ya kipuuzi, hayana maana yoyote kwa mtu ngangari, salafi ngangari hawezi kubabaishwa na vihoja vya kitoto, vihoja vya kipumbavu ambavyo vinakaliwa na watu baba zao hawajulikani wala mama zao ni wakina nani. Barakallahu fikum.